Mambo vipi? Na leo nipo na exclusive interview na Rasco Sembo ambaye mpaka sasa anazidi kufanya vizuri sana na ngoma yake ya Aibu aliyomshirikisha Baddest. So tupo na Rasco na leo tutakwenda kujua mengi kutoka kwa Rasco Sembo, au sio bwana? Kwa kazi yako ni moja tu, kuhakikisha umebonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kutani on notification. Na mimi ni Voice of Siraji na niko na Rasco Sembo. Yes Rasco.
Niambie.
Mambo vipi?
Shwari, inakuaje?
Safi sana mzee. Voice of Siraji hapa na uko live Bongo Digital TV.
Niambie.
Duniani kukoje huko Rasco?
Kama kawa, namshukuru Mungu.
Rasco, inawezekana kuna mashabiki ambao wanamfahamu Rasco Sembo baada ya ngoma ya Aibu ambayo umemshirikisha Baddest 47. Unaweza kutambia Rasco katokea wapi na yuko wapi kwa sasa?
Mi ni mtu ambaye nimetokea kanda ya Ziwa. Nikisema kanda ya Ziwa, Mwanza, Bukoba, Musoma na sehemu zingine. Mi nawakilisha kanda ya Ziwa, lakini kwa sasa hivi nipo Dar es Salaam bro.
That is good.
Yeah.
Ni kama mziki umekupata hivi kwa sasa.
Kwa sababu ndo kazi ambayo tumeichagua kama vijana ambao tuna talent, so ndo sehemu yetu ambayo tumeichagua na maisha yetu tumechagua kuweza kufanya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Kwenye YouTube yako umefanya ngoma na g nako Holala, ukafanya na Bell 9 Slick Queen, lakini energy kubwa umeweka kwenye pini la Aibu ulilofanya na Baddest 47. Ni kipi cha utofauti ulihitaji kutoka kwa Baddest, Rasco?
Na mimi kila sehemu waga naweka energy bro, sema ngoma tu waga ni zina muda wake na wakati wake. Kwa hiyo hata nilivyotoa ngoma ya Baddest ya Aibu, nilitoa kama tu ngoma kama msanii ambaye anafanya muziki na nikawa ni wakati wake, kwa hiyo nikaachia. Hakuna chochote ambacho nilikuwa nakitegemea kutoka kwa Baddest wala kusema kwamba vipi au kuna kitu cha ajabu, hapana, kwa sababu kikubwa ni kutoa muziki mzuri tu. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza muziki mzuri kuweza kuwaletea mashabiki. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilifanyika na nilikuwa nakitegemea sana, ila hamna kitu kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nakitegemea kwa Baddest tofauti na kushirikiana mimi na yeye kufanya muziki mzuri.
Na kwa hiyo pia tutegemee kuona video na g nako ya ngoma ya Holala.
Yeah, lakini kwa sasa hivi bado, kwa sababu ni wimbo ambao niliwachia muda kidogo, lakini kuna project pia zipo zingine na g nako, kwa hiyo tutafanya zingine, lakini video ya Barasa nitaifanyia video.
Ukiangalia video ya Aibu ina zaidi ya viewers 18,000 YouTube na inazidi kufanya vizuri sana na inazidi kukutambulisha. Mashabiki wa Rasco wamepokeaje ngoma hii?
Nashukuru, mimi chochote nachopata ninaridhika. Mi nashukuru kwa mapokezi mazuri na kwa support nayoipata. Kwa hiyo hivyo naweza nikasema ni sehemu nzuri na ni sehemu sahihi, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda tunazidi kutoa ngoma na ngoma zinazidi kuwafikia watu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa na ambacho nakiomba ni kuendelea tu kusapoti muziki mzuri.
Yeah, of course, of course. Na nimejaribu kupita katika comment za mashabiki zako katika chupa yako ya Aibu, au sio? Mashabiki wengi wamesifia sana ngoma, lakini pia kuna wengine wameuliza vipi Rasco, tumeweka bei gani hapo kwenye ngoma hiyo?
Ni bei tu za kawaida bro, ambazo kama vijana ambao tunapambana tunaweza tukazilipia, ni gharama za kawaida bro, kwamba kwa hiyo mtu akiona mwenyewe video kikubwa enjoy na amefurahia na amepata kitu kizuri na ameenjoy, hicho ndio kikubwa. Lakini kuhusu kutoa kwamba vipi, ni hela tu za kawaida ambazo mtu yote tu anaweza akaamua tu akafanya au kupewa sapoti. Kwa hiyo ni bei ndogo, sio kubwa sana.
Kila siku Rasco anazidi kuingiza mashabiki wapya kwenye game yake na ni kama gari ndo limewaka hivi. So tutegemee kufunga mwaka na album au bado hatujajipata?
Nyimbo zipo, lakini kwenye upande wa kutoa album bado, japokuwa kazi zipo nyingi tu, ila kutoa album sasa hivi bado, labda mwakani. Na sasa hivi kuna ngoma ambayo nitaachia ambayo itakuwa ni ya kufunga mwaka. Hilo tu ndio lipo katika kichwa changu na mipango yangu kwa sasa hivi, lakini kutoa album si kutoa album bro.
Lini mashabiki wategemee hiyo nyimbo ya kufungia mwaka?
Muda wote bro, muda wote, watu wategemea tu muziki mzuri.
Na siku chache zilizopita hapa bwana, umefanya interview na EATV na katika moja ya nukuu yako ulisema hauhitaji kufananishwa na rapa kutoka Bongo. So kuna watu wanajiuliza kitu gani kinachompa jeuri Rasco?
Nafikiri kila kitu ni kujiamini tu bro. Nafikiri mimi kila kazi naofanya na ninajiamini kitu ninachokifanya na kiamini kitu changu, so hivyo kwa kila mtu anaongelea katika upande wake, kwa ni kujiamini tu.
Kuna tofauti gani ambayo wewe unaiona kati yako na marapa wengine ambao wanakuja, tukichukulia mfano labda Rapcha hivi?
Wasanii wengi wanafanya vizuri na ni marapa tu wazuri, na utofauti unakuwepo kwa sababu kila mtu ana staili zake, kila mtu ana malengo yake kwenye muziki na kila kitu ana muziki wake. Kwa hiyo kikubwa tu ni kusapotiana, tusapotiane, tupendane hivyo, lakini katika ufanyaji wa kazi kila mtu ana mipango yake na muda wake na mambo yake. Huo ndio utofauti uliopo. Na mimi pia nafanya muziki wangu, siangalii mtu anafanya nini au anaishi vipi. Kwa hiyo mimi nafanya mambo yangu na wao wanafanya mambo yao, lakini kikubwa tunafanya muziki ambao unawaburudisha Watanzania na watu wengine.
Ya kitu kikubwa sana hicho. Na hapa mkononi mwangu na nina swali ambalo kama nitaacha kukuuliza mashabiki watanilaumu sana. Wanasema kuna simu zinaita. Moja kutoka kwa YoungLunya, ya pili kwa Rapcha, ya tatu kwa Maarifa. Simu ya nani itakuwa ya kwanza kupokelewa na kwa nini?
Yaani ni kusema kwamba simu zote of course inategemeana na ni kwa wakati gani. Kwa hiyo sidhani kama kila mtu atapiga kwa wakati mmoja.
Na ndio imetokea sasa.
Okay, sipokei simu bro.
Na ni rapa gani ambaye unamkubali sana kati ya YoungLunya, Rapcha na Maarifa?
Mimi nakubali ngoma zao kaka, simkubali msanii wa msanii na nakubali kazi zao.
Rasco, unawaambia nini mashabiki ambao wanakusikiliza kupitia Bongo Digital TV?
Nawashukuru, tuendelee kusupport muziki wa Tanzania, tuendelee kusupport wasanii wa hip hop, underground na mastaa pia. Kwa hiyo tuendelee kupeana support sisi kwa sisi, tupendane, tupushe muziki wetu na tuendelee kufanya, tusikate tamaa.
Lini tutegemee kolabo kutoka kwa Rasco, kutoka kwa hawa wafalme wa Bongo Flava katika pande hizi tofauti tofauti? Hapa nazungumzia Wasafi kwa maana ya Diamond, Konde Music na King Music.
Inategemeana na kazi nitakayoiandaa itakuwa inamhitaji nani, kwa sababu mimi waga sinaga upande wa kusema nachagua huku wala huku. Ukiona kuna kazi inahitaji mtu siku fulani, hata kama sio kwenye hizo label, hata kwa artist ambao pia ni new generation, tutafanya. Kikubwa ni kupata tu kitu kizuri.
Mtu akihitaji kolabo na Rasco anahitaji kutoa gharama yoyote ya kifedha?
Mimi nafanya bure kwa mtu ambaye ana talent kaka.
Thank you for your time bro.
Nashukuru sana.
Na hii ni interview ambayo nimezungumza na Rasco Sembo nikiwa hapa katika studio za Bongo Digital TV, na nataka nikukumbushe kitu kimoja tu. Kazi yako ni moja wewe fans, ni kutune on, au sio bwana, kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV kwa sababu hapa ndipo mahali pekee kwa ajili ya burudani, story na zile zote ambazo zime touchline ama zime smash kwenye ulimwengu na tasnia yote ya kiburudani. Mimi ni Voice of Siraji, nikukumbushe kuendelea kutufollow katika ukurasa wetu rasmi wa Bongo Digital TV na ukurasa wangu rasmi wa Voice of Siraji underscore. And now I'm out.